You can see this is the animation of the satellite.
Tangu utabiri wa mvua ya El Nino mwezi huu, Wakenya wamepoteza matumaini, lakini watabiri wa hali ya anga wanadai kuwa huenda hawaelewi maana ya El Nino.
Hiyo hali ya joto kwenye bahari ya Pacific, hiyo ndio El Nino yenyewe, lakini inasababisha mabadiliko ya hewa sehemu mbalimbali duniani. Katika sehemu hii tunaona mvua inakuwa nyingi.
Idara hiyo inasema kuwa mvua iliyotabiriwa kunyesha bado itanyesha na tahadhari bado ipo, hivyo basi watu wawe waangalifu iwapo hali ya anga itabadilika.
Bado ni mapema, watu watarajie kwamba hii mvua itapatikana na itakuwa kubwa, na pengine haya madhara ambayo tunatarajia kutokana na hii mvua bado yatashuhudiwa kwenye sehemu kadhaa nchini, kama vile Embu, sehemu za Thika. Wiki iliyopita tulipata mvua kubwa ambayo ilizidi milimita 100 kwa siku chache. Pia sehemu za pwani tumepata mvua ikienea ukanda wa pwani, na magharibi mwa nchi pia tunaona kwamba sehemu mbalimbali kwenye ile sehemu zinapata mvua.
Kaunti ya Bungoma hapo jana usiku ilipata kiwango kikubwa cha mvua, nyumba nyingi zikifurika maji.
And it's now the highest time for the county government ichukue zile pesa ambazo imetenga kwamba ni za El Nino, ihakikishe ya kwamba imeweka drainage ya kutosha katika mji.
Haya yanajiri wakati ambapo tahadhari imetolewa kuhusu mvua kubwa ya El Nino inayotazamiwa kunyesha msimu huu kote Afrika Mashariki na kuandamana na mafuriko katika sehemu mbalimbali. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.